Uongozi wa mrengo wa upinzani Azimio One Kenya umeipatia serikali ya Rais William Ruto makataa ya siku 6 kutimiza matakwa yao muhimu pamoja na kurejea katika meza ya mazungumzo, la sivyo watatangaza kutibuka kwa mazungumzo na kutangaza mwelekeo watakaochukua. Aidha, viongozi hao wameitaka serikali kukoma kuwatishia na kuwakamata wafuasi wa upinzani.
Siku moja tu baada ya kutibuka kwa mazungumzo ya kamati ya pamoja ya Azimio na Kenya Kwanza, kinara wa Azimio Raila Odinga aliongoza mkutano na wanachama wao katika kamati hiyo. Uongozi wa Azimio umeshikilia kuwa ili mazungumzo hayo yarejelewe, mrengo wa Rais William Ruto lazima utimize kwanza matakwa matatu, yakiwemo kukoma kile wamedai ni harakati za kusambaratisha chama cha Jubilee.
Kenya Kwanza could not commit to stop the invasion of Jubilee, preservation of the servers, interim measures at reduction of cost of unga, and suspension of the process of hiring new IEBC commissioners.
Njia ya mazungumzo kutatua ugomvi wa kisiasa kati ya upinzani na serikali ya Rais Ruto sasa inakumbwa na hatari ya kusambaratika kabisa na kuzua uwezekano wa kurejea kwa maandamano.
The Kenya Kwanza side is essentially several teams in one. The members are answering to different bosses and are not moving in the same direction. They are getting different instructions. If at the end of the 7 days we will not be able to resume the talks, the talks will be considered to have collapsed.
Uongozi wa Azimio utakutana siku ya Jumanne kutangaza mwelekeo watakaochukua kuhusiana na matakwa waliotoa. Vincent Oduor, NTV, Nairobi.